Asha Bikidusa is on standby. Tell us a little bit about the 8,000 or so secondary school teachers who are gathered there, secondary school heads. They've actually converged in Mombasa for their annual conference amid rising cases of sexual harassment of students. Asha Bikidusa, habari ya asubuhi. Naomba utupashe tafadhali.
Naam, shukran sana Wahiga. Niko katika hoteli moja hapa mjini Mombasa ambapo kongamano la 43 la walimu wa shule za upili linaweza kuendelea kwa hivi sasa. Kongamano hilo la siku 5 linaanza hii leo hadi pale siku ya Ijumaa bila shaka. Wahiga, kama ulivyosema, zaidi ya walimu 8,000 walimu wakuu wanahudhuria kongamano hilo. Hapo kesho naibu wa rais William Ruto anatarajiwa kulifungua rasmi kongamano hili, na vile vile waziri wa usalama wa ndani Bwana Fred Matiang'i pia atakuwa anahudhuria kongamano hili, miongoni mwa viongozi wengine katika sekta ya elimu bila shaka, ikiwemo ile tume ya kuajiri walimu TSC Dr. Lydia Nzomo, vile vile na Binansi Macharia ambao ndio washikadau wakuu katika tume hiyo, itakuwa wanaweza kuhudhuria pamoja na viongozi wengine mbalimbali. Madhumuni ya kongamano hili bila shaka ni kujadili tu masuala mbalimbali katika sekta ya elimu, hasa katika zile shule za upili. Wahiga, ukikumbuka katika siku za hivi majuzi kumekuwa na changamoto na visa mbalimbali vya utovu wa usalama miongoni mwa katika shule hizo. Hasa kisa cha hivi majuzi kinachokumbukwa sana ni kile kisa ambapo wanafunzi katika shule ya Moi, ya wasichana wa Moi katika eneo la Kibera huko jijini Nairobi, kulikuwa na madai kwamba aliweza kubakwa, na vile vile baadhi tu ya shule zikiweza kujitokeza na kusema kwamba wameweza kupitia visa hivyo. Kwa hivyo nitakuwa najiunga na baadhi ya walimu tu waweze kunieleza tu matarajio yao katika kongamano hili, maanake hili kongamano mara kwa mara huwa na matarajio yao itakuwa ni nini, na endapo wameona katika ule mwaka ambao uliopita, kongamano la mwaka uliopita, endapo yale matakwa yao ambao walikuwa wameweza kujadiliana waliweza kuafikiwa bila shaka. Na mwalimu, perhaps you could start with your names and tell us what are your expectation in the 43rd Mwalimu National Kesha.
My name is Obanda Masanga, Principal Father Kempa Secondary School in Navakholo Sub-County. First of all, I want to congratulate our chairman, national chairman, Bwana Kai Indimuli, for being elected and opposed. I believe he will steer this organization to the next level. I come from Kakamega County, a blessed county. Remember, that is also where the minister, Amina, Ambassador Amina Mohammed, comes from. So that is a blessed county. My expectations, this meeting, this is important and timely, particularly this time when there are issues, emerging issues in school, the insecurity issues, the challenges of finance. And I think it has come at the right time that heads of schools should gather so that as parents, we can address these issues and find real solutions that then can help us actually guide our young people in school. Today, what is really lacking in our schools is formation. Because again, currently we are receiving young teachers from colleges and universities, and kind of like the old that is being faced off may be living with their values, which I think is a high time that we should organize more seminars and workshops for teachers so that we disseminate particularly the moral standings and values that can make the schools be the citadel and the foundation of morality in schools. Now, talk of corruption. Where does it begin from? We believe that if schools played their role adequately, because we have the first family, the small family of father, mother, and children, then the next authority, that is family number two, the school. So when the first family fails, the children get to the second family. We don't want the second family to fail. That is why we want to work very seriously with the government and really promote particularly the issue of corruption so that we impart the right attitude in our young people.
And as they grow, they grow with it and they live with it. Any question?
There are the resolutions that you made in the last conference. Maybe how are you working on those resolutions that you worked, and what are you expecting this year for those resolutions?
Well, every year we come and make resolutions. Some we try and they meet certain hitches, but a majority of the resolutions that we make are actually implemented. Like last year, I remember the TSC, together with the teachers, we came up with the idea of TPAD, evaluation in schools, and these heads will agree with me that actually it has helped in monitoring the teaching programs. And now our supervision work has kind of like been easened, so that a teacher is quite aware of his lessons, even if he was to miss one or two due to unavoidable circumstances, there are recovery procedures which are documented. So the contact hours between teacher and students are quite improved. I believe that even in this conference, we'll still come up with other resolutions based on the new challenges, and again, we'll go back and work them out.
So this year there are no issues of CBA, because every time you are here for every conference there are issues of CBA.
CBA, talking about salaries, well, personally, I may not touch on that because, a teacher is actually a missionary worker. For me, I believe teaching and church work are similar. You cannot pay a teacher. So when you talk of CBA, our unions have kind of like handled that in their own jurisdiction. But I believe that the origin of the teacher's low pay was because the parents took care of the teacher, just like the church faithfuls took care of the priest or the pastor. So a teacher actually is supposed to be taken care of by the village, the parents. That may not be corruption in itself, goodwill. So CBA, fine, let the unions handle that.
Thank you very much, sir.
Asante.
Wahiga, kama ulivyoweza kusikia kutoka kwa mwalimu huyo mkuu, bila shaka baadhi ya maswala ambayo yanatarajiwa kujadiliwa hasa ni swala lile ambalo kumekuwa na visa vya dhulma za kimapenzi katika shule hasa za wasichana humu nchini. Hivyo basi masuala hayo pamoja na masuala mengine ya kuweza kuboresha sekta ya elimu itakuwa yanaweza kujadiliwa wazi. Kumkumbusha tu mtazamaji baadhi ya wageni ambao watakuwa bila shaka hapo kesho, naibu wa rais anatarajiwa kulifungua rasmi, au vile vile waziri wa elimu Bi Amina Mohamed anatarajiwa pia kuwa hapo hapo kesho, pamoja na viongozi wale wa kutoka vyama vya muungano wa elimu ikiwemo KNUT pamoja na KUPPET pia wanaweza kuhudhuria kongamano hili. Kwa sasa ni masuala tu mbalimbali yanaweza kuendelea. Hata hivyo itakuwa tunamjuza tu mtazamaji wiki hii yote kuhusiana na jinsi kongamano hili litakavyokuwa linaweza kuendelea. Narudi kwako studio, Wahiga.
Shukran sana Asha Bikidusa, mwandishi wetu wa habari kutoka Mombasa.